Bana, mambo vipi, mambo vipi? So nizidi kuambia ndugu zangu, endeleeni kusubscribe kwenye YouTube yangu ya African is Watch, au sio bana? So kwa wale ambao wamesha subscribe, nizidi tu kuambia nashukuru sana kwa kuonyesha love, na kwa wale ambao hawaja subscribe, subscribe, comment, drop comment hapo nijue kuna kitu gani unataka kuona ili niende kuwaonyesha, au sio bana? So ndo hivyo, ningetaka kuongelea kuhusu Marekani. Marekani kipindi hichi cha baridi, yani hakuna watu kabisa, yani magari, kuona gari ni moja moja, kuona gari ndio zita kupita pita, lakini watu Marekani, yani nchi ambayo unaweza kukuta, yani unaweza kufikiria mbona magari yapo alafu na nini, sio kama Afrika watu wanakaa nje wanakuwa wanatulia wanapiga story. Yani Marekani sio kama Afrika, wanakuta watu wapo vikundi vikundi nje, yani haipo hivyo kabisa. Watu wapo busy na kazi, wanapiga zao kazi nini, kama ni shule wanaenda shule, kama ni kazini wanaenda kazini, kama wewe ni kukaa tu nyumbani, una kazi yako tu nyumbani, au sio bana? So ndo issue zenyewe zilivyo hivyo. So kwa wanangu wote wale ambao wanataka kuja Marekani, wanataka uwe tayari ushajijua hilo kabisa kwamba Marekani ni nchi ambayo ipo, yani imejaa upweke sana. Upweke ndo kawaida ya Marekani. Sio kama Afrika unaweza kaenda sehemu fulani ukaenda huku ukaenda huku, hilo halipo Marekani. So ndo kama hivi unaweza kufikiri kama vile hapaishi watu, lakini watu wapo tena wengi sana, au sio? So zidi kuambia endeleeni kusubscribe kwenye hii page hii YouTube yangu. Kama mnavyoona watu hawapo, gari ni moja moja kuziona kwa sababu yenyewe ni Sunday, alafu wazungu wengi sio wengi sio Wakristo au Waislamu, watu ambao wanaendaga kanisani au kusali, watu wengi hawaendi kabisa. Watu wapo busy tu na maisha yao, na kuna wengine wazungu huwa hawaamini kanisa au Mungu au nini, hawaamini vitu kama hivyo. So ndo kama hivi, watu hawapo, watu wapo busy na mambo yao. Unakuta hasa kesho, labda siku za weekend kama vile Friday, Saturday, Sunday, amna, so Sunday, Saturday, Friday, watu ndio wanakuwa wengi sana watu. Sijui kwa sababu hawaendagi kanisani, lakini watu huo ndio wapo wengi sana siku kama hizi, na sijui kwa nini, lakini kama mnavyoona hapo. Alikuwa niko natafuta sehemu nilipopaki gari, lakini sijui nimepaki gari wapi, so inabidi nirudie kule nilipotokea kule ili nijue sehemu nilipopaki gari. Nafikiri ni kule vile. So kwa yote yule ambaye haja subscribe, naombeni endeleeni kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili niwe na posti video nyingi. Hii hapa itakuwa ni nini? Ni restaurant. So kama wewe huja subscribe, vitu kuwaombeni endeleeni kusubscribe ili niwe na post video nyingi. Na kuna giveaways, niko na giveaways endapo pale nikishafikisha subscribers kama itakuwa 1,000 nitatoa hela kwa wanangu ambao wapo Kenya na Tanzania, maana ndo wanao ni support sana. Watu wa Kenya wananisupport sana, wanangu wa Kenya, so shukrani sana. Hii hapo sijui kuna nini hapa, hapo kuna uniform. Hapo kuna uniform za wale wa fire, wa doctor kama mnavyoona hapo ni wale wa nurse hapo. Au hapa ni wa uniform za kina nani? Wale wa emergency medical technique ndio ilivyoandika. So sijui hapa ni ofisi ya nini, na hapa ni ile ya fire, na hii hapa ni polisi, uniform wa polisi hiyo hapo. Nina kamera yangu hapa lakini Sipendi kutumia. Na nataka niweke space niende kuripoti, niende kurekodi sehemu za maana. Anyway, so tuendelee na safari tunapoelekea. Kama mnavyoona, I mean Christmas inakuja, Christmas ndo wazungu wanavyowekaweka ya manili yao hizo kwenye Christmas ili kusherekea. Nipo downtown hapa, downtown ipo kule, ndo magorofa yamejaa kule, lakini kuna video nimerekodi kule, nitaiposti next week. So nataka kwanza niwaonyeshe maeneo haya kwanza, muyaone yakoje, mmependezwa nayo au sio? So ndo kama hivi, kama mmependezwa na haya maeneo, hiyo hapo ni bonge moja la kanisa hilo. Alafu ushangae leo ni Sunday, alafu watu hawajaingia au tayari wametoka tayari, sijui muda ambao wanaoingia au kutoka, lakini hapo ni kanisa hiyo. So nataka niende kwanza sehemu niliyopaki gari, chaji ya hii bateria ya kamera imezima kidogo, so nataka niende kwanza ni change. Kuna bateri nyingine ambayo ninayo kwenye gari, nibadilishe kwanza, niweke ile ili niendelee na kurekodi. Ukienda kule kama nilivyokuwa naongea, kuna zile nyumba za mbao kama unavyoziona zile nyeupe nyeupe, zile ndio zimejaa. Mimi hizo nyumba sizipendi, ni nzuri lakini sizipendi. Nishawahi kuishi kwenye nyumba kama hiyo kama miaka 3 iliyopita huko. Nyumba zina baridi sana nyumba kama zile, yaani baridi inaingia kweli, afu napiga sio ya kawaida. So downtown ndo kule, downtown kule. Hiyo gari naipenda sana hii gari. Kama napambana hivi nikipataga hela gari ndo nitanunua hii gari. Gari naipenda sana hii. So zidi tu kuambieni, endeleeni kusubscribe, like, share kwa ndugu yako ili nipate nguvu mimi na posti video nyingi sana kila wakati, au sio bana? So naelekea kwanza kwenye gari hii hapo, itakuwa ni hoteli, nyumba nzuri kabisa hizo. Kwanza nikishika picha hapo kwanza, nyumba nzuri zinazipenda. Subiri kwanza nikate hii video hapa ili nishike picha kwenye hizi nyumba kwanza, au sio? So naombeni tuendeleeni kusubscribe, share kwa rafiki yako na ucomment hapo kama unahitaji namba yangu. Kwa wale ambao watakaohitaji giveaways, kama unahitaji kupiga hela nitafutie, wewe unatumia kila ndugu yako, utafute subscribers hadi zifike 500, nitakutumia hela nzuri kabisa ukinifikishia hao subscribers 500 au sio? So kama unataka kupiga hela, tuma kwa rafiki yako. Shukrani sana wanangu, au sio?